Naitwa Haji Ahmadi Ali, mzaliwa Songosongo, wilaya Kilwa Masoko. Kwanza naomba kujitambulisha, nimefurahi sana kwa kutembelewa na waandishi wa habari kwa wilaya yetu ya Kilwa Masoko, mkoa wa Lindi, kuja kututembelea visiwani. Kwanza natoa shukrani, na pili vile vile naomba ili tumepita kwenye majabali haya, tunaomba wageni wajitokeze mara kwa mara kwa wingi kuja kututembelea, na nitatoa stori ya tuanza mwanzo. Panga kubwa ile panga, nakumbuka mimi nimezaliwa nimeikuta, lakini babu yangu aliniambia ile panga ilifufuka kutokana na mtu mmoja alikuwa anatafuta maji ya kunywa. Alitoka na ngalawa yake akaishiwa maji, ikabidi akapita msitu, saizi hawajalimwa huu msitu, akakuta ndege wengi sana wanaruka pale, na yeye akasema hata penye maji pale panapotoka ndege. Kwa hiyo na kweli akachukua debe lake la mafuta ya zamani ya Korea yale, akaingia pale akakuta maji yakamsaidia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sisi tunatumia visima vya jadi, na mpaka nakuja makampuni tunatumia visima vya jadi, na hususani mwenyewe mwandishi wa habari umeviona watu wanavyochukua maji pale, dumu zaidi ya 500 zinatoka pale. Na vile vile ndani humo humo kuna mila tunatumia sisi kutoka na wazee wetu, bibi zetu, babu. Kwa mfano kuna mambo mengine yametukwaza, tunakuja kulia kilio chetu pale na kujua kitu gani tufanye na tusaidie, na kweli Mwenyezi Mungu akipenda tunafanikiwa yetu tunayoyataka. Na mpaka tunafika panga hii hapa, panga ndogo, sasa panga mbuzi, umekuta wingi wa popole, hata mwenyewe uliogopa kwa sababu wanang'ata. Lakini mimi sio nasema popo wale wanang'ata. Ukiwa mbaya watakung'ata, na ukiwa mwema watakufurahia kama wanavyofurahi. So,
Ukiwa mbaya labda kivipi? Labda hiyo tueleze.
ubaya umekuja na neno lolote baya kusema mimi Chepe na nkusudia Kasimu nimweke vibaya, wangali wamenitoa mgongoni au ning'ata. Lakini tumekuja kwa wema na tunarudi kwa wema. Hata we mwenyewe ulitishika kidogo, alikuja popo pale ukakwepa chini kama bunduki, kwa sababu tayari nishapisha. Kwa hiyo naona kwanza hilo tumefurahi, na tutazidi kufurahi watakapokuja watu aina mbalimbali kujua na sisi sasa hivi tunafanya biashara, wilaya inaingiza na sisi tunaingiza kijiji.
Na pengine mmeweka utaratibu gani sasa wa watu kuingia hapa?
Sawa. Utavokuwa tunaweka utaratibu, sio mimi nitaweka utaratibu, serikali kuu itaweka utaratibu na ofisi za kijiji zitaweka utaratibu maalum wa kuja huku.
Sasa hivi hakuna utaratibu.
Sasa hivi utaratibu bado haujafanyika. Kwa kwanza sasa hivi mtoto anaweza akaja kama hivi hapa akachota maji akaondoka, lakini haingii ndani mule kujua siri ya ndani. Na hata wewe sitakupeleka ndani kwa kujua siri yetu moja kwa moja.
Naitwa Kasimu Omari Jaa. Kwanza ni mwanakijiji wa kijiji cha Songosongo, lakini pia ni mjumbe wa halmashauri ya kijiji ya Songosongo hapa. Kwanza tunasema tunashukuru kwanza kwa kuja waandishi wa habari kama hivi kuja kuitambua Songosongo, kwa sababu wengi wanaijua, wanaisikia, lakini bado wengi hawajaiona. Kwa hiyo ujio wao waandishi wa habari imekuja kusababisha Songosongo sasa ianze kutambulika, na kutambulika kwake kama hivi, maana yake itakuwa inaonekana dunia mzima. Sisi tunayo maeneo ya kiutalii ikiwa moja sehemu ya mapango, lakini pia tuna mnazi ambao una pacha mbili, lakini pia kuna sehemu ya bahari imepanda juu, kuna miti inaita miti ya mikoko ambayo ipo na vitu vingine kwenye fukwe. Tunazo fukwe nyingi tu za kutosha, maanake hata kama watu wanataka kuja kujenga mahoteli wanao maeneo mengi tu ya kuwekeza, wakaja kujenga yale mahoteli yao. Kwa maeneo haya ya asili ambayo tunachota maji kama tunaita tunapanga, kuna panga kama za aina tano, lakini kuna visima zaidi ya vitano ambavyo vinachotwa maji. Kuna mengine hayachotwi, lakini kuna vingine tunavichota. Kwa hiyo hivi moja ni watu tunaleta motisha ya kuona kwamba hii sehemu inafaa kwa kuja kuona. Lakini pia kama alivyosema, kuna mjumbe wetu ambaye ametuleta haya maeneo ambayo ndio mtaalamu zaidi ya kuyafahamu kwa asili. Kwa hiyo tuna wanyama aina jamii ya popo. Wale wapo wengi sana kwetu, tena wapo zaidi ya 10,000 na wapo hapo, tena kuna wadogo na wakubwa. Kwa hiyo ni moja ya fahari ya kivutio kwa kuja mtu kuja kuona. Tena wapo wengi ambao kama ulivyosema hawezi kumwasili mtu. Pia mandhari yetu tu ambayo nipo salama, kwa sababu kwanza hatuna wanyama wakali, lakini pia kuna miti yetu ambayo ipo ya asili kama hivi unavyoona, kuna miti mikubwa mikubwa. Ndani ya mapango kuna ota miti. Sasa utashangaa miti hii imekwaje kwaje, kwa nini isiote juu huko? Kwa Kwa hiyo yote inakuja kufanyisha sisi tuwe na utalii wa kutosha. Kwa hiyo sisi kwa upande wa serikali, kwa sababu tumeingia katika mfumo wetu wa kutaka kufanya Songosongo ibadilike, kwa hili litakuja kusaidia kuinua maendeleo yetu. Kwa sasa mfumo manake tayari na mimi nishapata kitu fulani cha kwenda kuishauri serikali kwa sasa. Serikali zangu kule tuomba tubadilike sasa, tuweke mfumo wa kiutalii, lakini pia watalii watakapokuja wafike sehemu gani, nani atahusika kwenye masuala ya kiutalii, mambo yetu ya tamaduni na uasili, na nani atahusika kwenye masuala ya kujua kwamba kodi zao akija tunachukua vipi, ili tunaona sisi serikali inaingiza kipato, lakini inaleta kwa mwananchi mmoja mmoja, naye atakuwa anapata kipato, kwa sababu kama hivi atakuwa kama hivi mjumbe ameleta hapa, amekuja kutembea katika maeneo ya asili, kama atakuwa anazungusha wale kwa muda wote atakuwa anawatumia, maana yake atapata kiasi fulani cha kumuinua kiuchumi. Lakini pia usafiri, maanake atapotoka mtu nje ya Songosongo amesafiri, labda atakuja kwa ndege, pia serikali kuu itakuwa inapata mapato kwa kutumia ndege, kwa sababu tuna uwanja. Lakini pia tutasafiri kwa njia za boti ambazo tunazitumia kwa safari zetu. Kwa hiyo na wale abiria watakuwa wanasafiri mule, watakuwa watu wanapata kipato, na sehemu wataweza kuja kulala kwenye mahoteli na magesti. Kwa hiyo na watu watapata vipato. Lakini pia tuna vitu vya kiasili asili tunavyoviuza, vyakula vya pwani, maanake tuna pweza, tuna ngisi, tuna samaki. Hawa wote wanapatikana Songosongo tena wengi. Na tuna historia kubwa ya uvunaji wa pweza wengi. Kwa hiyo maanake wakija watu wakija kuona vitu kiuhalisia, maanake vitaleta katika mafanikio makubwa. Kwa hiyo na sisi tutakuwa tunapata maendeleo kama wanavyopata wenzetu wa Mafia, Zanzibar na sehemu zingine. Kwa hiyo Songosongo tukianza huu mfumo, maanake utakuja kutusaidia.